Karibu kwa mara nyingine mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV hapa hapa Azam TV kupitia Azam Sports 1 HD. Leo hii tunakuletea kipindi maalum kuhusu Abdi Hamid Moallin, aliyekuwa kocha wetu mkuu ambaye kwa makubaliano ya pande mbili baina yake na club ameiachia nafasi. Tuende pamoja. Jumatatu ya Agosti 29, Azam FC ilitoa taarifa ya kuachana na kocha Abdi Hamid Moallin kwa makubaliano ya pande mbili. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabit Zakaria alitoa taarifa kwa vyombo vya habari.
Azam FC inathibitisha kwamba imeachana na kocha mkuu Abdi Hamid Moallin na msaidizi wake Omar Nassar kuanzia leo Agosti 29 mwaka 2022. Kuachana huku ni kwa makubaliano ya pande mbili, na hii inatokana na mazungumzo ambayo ilifanyika kati ya uongozi na makocha hawa, na klabu inawashukuru sana kwa kile ambacho wamekifanya tangu walipopewa majukumu haya hadi leo safari yao inapofikia mwisho. Lakini makocha hawa ni sehemu ya familia ya klabu na wameandika historia yao, lakini pia klabu inaamini kwamba kuna kitu ambacho wanaweza kukitoa kwa ajili ya maendeleo ya klabu, na hawataondoka moja kwa moja, bali watabaki kuwa sehemu ya klabu katika majukumu ambayo yatatangazwa hapo baadaye kwenye idara ya ufundi ya Azam Football Club.
Ifuatayo ni makala maalum ya fundi Moallin ndani ya Azam FC. Abdi Hamid Moallin alijiunga na Azam FC kama mkurugenzi wa ufundi anayehusika na maendeleo ya soka la vijana Disemba mwaka jana 2021. Lakini siku chache baadaye kocha mkuu wa Azam FC George Lwandamina akajiuzulu nafasi yake na uongozi wa Azam FC ukampa kwa muda Moallin majukumu ya kukinoa kikosi cha kwanza.
First of all, I want to take this moment to thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving me this opportunity, first and foremost. Secondly, I want to thank the Azam Football Club Board of Directors, ownership group, and management for their belief and trust in me and my work. Azam Football Club is a fantastic club, and I knew this fact from the first moment I arrived at this club. And to be honest, once this opportunity presented itself, for me it was a no-brainer, because I believe in this club, I believe in the potential of this club, and I believe in the future of this club. And we're living a moment now in the last few months, or last month at least, where I think we can see growth in this club in the direction this club is headed. So I'm very excited about the future of this club. I want to tell the fans that their support and their excitement around the club is what gives us the energy to keep going. And I want to tell them that this club is now going to make you guys very, very proud, and it's going to compete at the highest level. And I'm very, very excited, and not only in this current league, but I think in the future of this club. Obviously, in the next 3 years, our plan is to build a club that's not only competing in Tanzania, but competing in Africa. I honestly believe that Azam can be one of the best clubs in this continent. So for me, it's not just an idea. For me, it's the goal and it's the plan, and we're going to work towards that every single day of this next 3 years. And we hopefully, inshallah, we'll deliver for the great fans of this club and everyone that supports Azam Football Club.
Mechi ya kwanza ya kocha huyo ilikuwa ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Green Warriors Disemba 15, 2021 na Azam FC kushinda 4-0 huku ikiupigia mpira mwingi wa kutosha.
Bruce Kangwa ameusukuma mpira kwa Tepsi Evans, weka cross ndani kule sasa, weka bao la kwanza. Azam FC unatangulia mapema kweli kweli. Idris Ilunga Mbombo Anautia mpira kwenye kamba dakika ya 4 ya mchezo, akitumia vyema kweli kweli cross ya Tepsi Evans. Oh, bao tamu kweli kweli, makosa ambayo anafanya na walinzi. Shabiki hawa wa Azam wakionekana kufuatilia kwa ukaribu mno mchezo huu, wakifuatilia barabara kabisa kwenye jukwaa kuu pale. Tema ameshaupoka mpira ule, pasi mpenyezo imetembea uzuri sana ile. Wadada ingiza cross ndani ile, Dube! Ni Prince Dube Mpumelelo anaanza kufungua akaunti ya mabao akiugusa mpira ambao umepigwa cross moja majanga hivi ikipigwa na Nicholas Okila Wadada, anaamsha furaha ya jukwaa kuu. Cross moja matata mno, pasi mtambalizo ya kitambaa na Dube akaenda akatapu mpira ule ukaenda ukakaa kwenye kimia. Azam wanatanua uongozi kwa sasa, mabao mawili kwa buyu, mpira ambao umekwenda kuguswa na Prince Dube Mpumelelo. Kazi nzuri kweli kweli ya Nicholas Wakilo Wadada, mpira umekwenda kujaa kwenye neti siku ya leo. Never Tigere, Neva Tigere anaachia kombora kali kweli kweli, amepiga ice cream moja hivi ya Balkan, akamwambia mlinda mlango pokea hiyo, akamwambia hebu tuone, akashindwa kupokea ile Balkan. Ice cream nzito nzito hivi na rojo rojo za maziwa, mpira umekwenda kukaa kwenye neti kule. Azam 3, kombora la maana kweli kweli la Never Tigere, absolutely genius, umekaa mpira kwenye kamba. Tuna idadi kubwa sana ya mabao. Khelfin Hamdun weka ndani midafili ile, bao la 4 kwa Azam, bao la pili kwa Prince Dube Mpumelelo. Kazi moja jadidi kweli kweli inafanyika na Khelfin Hamdun. Wapewe nini mashabiki wa Azam? Wapewe nini? Wanachizika, wapo kwenye kilele cha furaha, furaha isiyo kifani. Angalia Khelfin Hamdun alimtazama Prince Dube, Dube akainama kidogo hivi, maana mpira ulikuwa unakuja kimo cha mbuzi ama ndama wa ng'ombe, akausukumiza mpira kwenye kimia.
Baada ya mchezo huu, Moalin akamtangaza Tepsi Evans kuwa mchezaji bora wa mechi hiyo na kumkabidhi mpira kama zawadi.
Huu mpira nimepewa kama zawadi na mwalimu kwa kuwa man of the match katika mchezo wetu wa leo. Namshukuru mwalimu kwa sababu ni mwalimu mgeni, ameonyesha kutuamini vijana. Tumecheza, tumetoa 100% nguvu zetu na tumeweza kupata idadi ya magoli 4. Jambo zuri kama timu, namshukuru Mwenyezi Mungu na tutaendelea kufanya vizuri siku kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kikubwa zaidi ilikuwa ni speed game ambayo ni plani ambayo alikuja nao mwalimu, tucheze mpira wa haraka, na kwa uwezo wangu binafsi individual kucheza speed game naweza, najitahidi kuicheza speed game, nikichanganya na skills basi nakuwa naenda vile anavyotaka mwalimu. Hiyo ndio siri ambayo leo nilikuwa nayo ambayo nimeweza kuitoa, kuitumia na tumeweza kupata ushindi. Kilichobadilika ni game speed. Tulijitahidi kutengeneza nafasi nyingi za kufunga na tumeweza kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, japo hatujazitumia zote, lakini tumepata 4, sio haba. Kaja mwalimu mpya, ana falsafa mpya, kwa hiyo lazima mzifate kwa yeye anapotaka. Kwa hiyo ili mzifate lazima mtoe 100% ya nguvu zenu kuweza kutimiza yale anayohitaji. Video ambayo imenivutia, nimeipenda mimi mwenyewe binafsi yangu ni assist nilompa Mbombo, kwa sababu mimi kama winga napenda nifunge, napenda ni assist. Kwa hiyo nikifunga au nikiassist ni jambo zuri sana kwangu ambalo najivunia na napenda niliangalie kila saa. Sio mpango wa mwalimu, lakini huwa unaleta kwa sababu lazima ufanye iko kitu, lakini mwalimu anapenda game speed, tukimbize mpira, tutembeze mpira, Ukichanganya na skills tunapata kitu bora.
Baada ya hapo ukaja mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting na Azam FC kwa mara nyingine ikashinda kwa kishindo cha mabao 4-1 huku ikicheza kwa kiwango kikubwa sana.
Ismail Aziz, pasi nzuri kweli kweli imefika, ilikuwa na Eva Tigere. Eva weka cross cheza video. Kupambana kweli kweli kuingia nao ku Frank Domayo. Oh! Jaribu kuondoka Ismail Aziz. Nafasi tena nyingine anamkomba mtu mwingine Ismail Aziz. Haya, Chazulu. Chelsea weka nzuri. Oh! Ah, ah, ah.
Zikafuata mechi mbili za ligi dhidi ya Mbeya City iliyoisha kwa sare ya 2-2 na dhidi ya Simba Sports ambapo Azam ilipoteza kwa mabao 2-1 huku ikicheza mpira mkubwa sana.
Agrey Sako. Oh, cheza vizuri kabisa Bajana.
Kiwango hiki kiliwapagawisha mashabiki wa Azam FC hasa majukwani. Baada ya michezo hiyo ligi ikasimama na Azam FC ikaenda Zanzibar kushiriki Kombe la Mapinduzi. Azam FC ilicheza soka safi sana na kutinga fainali dhidi ya Simba na kupoteza kwa bao 1-0 la penalti.
Ni foul. Ni foul. Yuko chini Pape Ousmane Sakho. Anasema ni mkwaju wa penalty. Anasema ni mkwaju wa penalty. Joeni. Wanapata Simba. Meddie Kagere. Kagere!
Mbungi la kiwango cha juu la Azam FC likaendelea kwenye ligi ambapo mechi tatu za kwanza baada ya Mapinduzi Azam FC ilishinda zote huku ikifunga mabao 7 bila kuruhusu hata moja. 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza, 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons na 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya mchezo wa kihistoria wa ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wao wa nyumbani, Mwalini aliwapongeza wachezaji wake na kumchagua Ibrahim Ajib Ibra Kadabra kama mchezaji bora aliyeingia na kubadilisha mchezo. Timu ikarudi Dar es Salaam na Mwalini akasaini mkataba wa miaka 3 kuendeleza Pira Iriza ndani ya viunga vya Azam Complex. Mchezo uliofuata ukawa dhidi ya Dodoma Jiji na kama kawaida Azam ikashinda bao 2-0 kama huku pira kubwa zaidi likipigwa. Chamazi iligubikwa na furaha kuu, sio tu ya matokeo bali na soka safi kabisa wanaliita Pira Ice Cream.
Kwenda kufunga bao la pili kwa upande wa Azam Football Club. Idris Ilunga Bombo.
Lakini baada ya hapo mambo yakaanza kubadilika. Soka safi likaanza kuondoka na matokeo yakawa adimu. Kipigo cha kushtukiza cha bao 2-1 kutoka kwa Biashara United pale Mwanza kilikifuatiwa na sare ya 0-0 dhidi ya Coastal Union na kipigo cha kuumiza cha bao 1-0 kutoka kwa Polisi Tanzania kwenye uwanja wa nyumbani.
Drive ile ngoma anaingia
Hali ikaendelea kuwa mbaya baada ya kupoteza nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Coastal Union kwa changamoto ya mikwaju ya penalti kule Arusha.
Anakwenda kuwa shujaa nani? Oho! Oho! Yala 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 yala.
Matokeo haya yakamfanya Mwalini apaze sauti kwa wachezaji wake kuwahimiza kujituma zaidi ili kuisaidia timu yao. Wachezaji wakaitika na kuipambania timu hadi kufanikiwa kumaliza ligi katika nafasi tatu za juu na kufuzu moja kwa moja mashindano ya kimataifa. Kumalizika kwa msimu kukaambatana na kujipanga upya kwa Azam FC ambapo usajili mkubwa ulifanyika na timu kwenda kuweka kambi huko nchini Misri.
Baada ya mazoezi ya Misri, timu ikarejea nyumbani na kuanza harakati za msimu mpya dhidi ya Kagera Sugar.
Malik Ndoye ameiweka pembeni kule sasa. Wai, mpira hujatoka, naingizwa ndani, nafasi ile kwa Samuel. Yes!
Mchezo huo ukafuatiwa na sare ya 1-1 dhidi ya Geita Gold kabla ya ligi kusimama kupisha michezo ya kimataifa.
Imewekwa kwenye njia kule. Papatu pembeni kule imetishiwa. Bado kipe naingiza chini chini huko ndani. Ingiza tena. Evans amekuwa sasa ni golden boy. Kama kuna wonder kid basi ndio huyu. Mechi mfululizo anafanya anavyojisikia yeye kufanya.
Ili kujiweka sawa, timu ikaenda Zanzibar kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Taifa Jang'ombe na kutoka sare ya 0-0.
Ishara Juma kosa mawasiliano, ilikuwa ni penetration pass nzuri. Bruce Kangwa.
Huo ndio ukawa mchezo wa mwisho wa Abdihamid Moallin, na Jumatatu Agosti 29 ikatoka taarifa kwamba kocha huyo sio tena mkuu wa benchi la ufundi la Azam FC. Akaenda kuaga wachezaji na kuwatakia kila laheri katika kuipigania nembo ya Azam FC, huku wao wakimtakia kila laheri katika safari yake ya maisha ambayo inaendelea. Siku iliyofuata Agosti 30, Azam FC ikacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Arta Solar 7 ya kutoka nchini Djibouti, dimbani Azam Complex.
Mpira alianza cheza pasi nzuri sana ile Edo Manyama ndani ya box Yanga anaiweka, piga goli la mapema zaidi hili. Tape Edinho akifungua akaunti ya magoli kwenye uwanja huu. Yes, ni mchezo wa kirafiki lakini alikuwa bado nyavu za Azam Complex hajazitikisa. Wika basi bado hajatoka bandani. Alipanda mbele Edo Manyama. Gongeana nzuri sana ile ya Issa Ndala na Manyama kuanzia chini kule mpaka wanafika mbele huku. Akasogezewa Ayubu Lianga akaona isiwe tabu. Kaambia hiyo hapo baba, karibu Tanzania. Lusajo Mwaikenda. Imewekwa kwenye njia, kibendera kiko chini sasa. Prince Mpumelelo Dube, Bruce Kangwa yuko ndani, Yaya Zaidi yuko ndani, anaweka mwenyewe kwenye nyavu Prince Mpumelelo Dube. Wakati kipa anasubiri pengine atoe pasi, akamwambia pasi ya nini na mie ndo mshambuliaji mwenyewe tegemezi wa timu hii. Azam FC wakiandika goli la pili kama alichofanya mwenzake. Mwenzake kafungua moja na yeye ana moja, hakuna kumcheka mwingine. Mkirudi wote mlikosea. Na mtani mtani ili goli anahesabika mawili. Maana mpira ukipita katikati ya miguu mtani mtani mawili hayo. Kama kucheza nyuma huko kwa Noor Mohamed. Cheza Gray Morris.
Bruce Kangwa akitupa kwenye njia ndani kule sasa, ingiza chini chini kule, nafasi kwa Azam. Yes, goli la tatu. Idris Mbombo, mpira ulikuwa unapita mbali na uwezo wa mguu wake, akastretch mguu wake kunyosha, goli kapata, lakini msuli pale lazima ukusumbue kidogo. Ingiza pasi maridadi sana ile ndani kule, Cyprian Kachwele ameingia tu na kutoa assist. Nikwambia ni moja kati ya vijana hatari sana na kuchungwa. Touch yake ya kwanza kadribo moja, ya pili assist. Sasa mtu mzima huku msuli tena ndio umekamata.
Basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo kutoka viwanja vya Azam Complex Chamazi.
Huyu anaitwa Bruce mchezaji. Jana Bruce upande mwingine mchezaji mmoja Shamte ambaye anaendelea kujichukulia ubora.
Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.